Hello good people, karibuni sana guys. We hii udaku siwezi nyamaza nayo cause nawaambia saizi mambo imechemka, mambo imekuwa moto. It's all about Edna Awuor Otieno. Huyu ni mwanamke mwenye ako na mtoto wa Kevin Kiptum. Guys, mnajua Kevin Kiptum tumempumzisha. Today is the second day kutoka apumzike. Yeah, and guys, acheni niwaambie. Today is the alipumzika Friday, Saturday na Sunday. So leo ni siku ya tatu. Yeah, so guys, kuna huyu msichana mwenye alipatanga na yeye mtoto. I can call her side chick ama sijui ama ni mkoro baby mama, sijui ni muite aje, but I think side chick it's good for her cause Kiptum alikuanga na bibi. So guys, huyu msichana Edna ameweza kuongea na kuexplain, yani kwa kina, aka explain everything vyenye walianzana na Kiptum step by step. Kitu ya kwanza amesema walijuana 2018. Huyu msichana alikuanga form 3 2018. Walika just one year wakaanza kudate 2019. Kwa hivyo walidate akiwa form 4. After that wakakaa pamoja one year. From that time sasa from 2019 wakakaa one year, alafu after that akashika mimba. Kushika mimba akazaa mtoto. Mtoto mwenyewe saizi ako 1 year 7 months. Huyo ni mtoto wa Kiptum. Na let me tell you guys, huyu msichana hata ukimwangalia ako na kaukweli ndani yake. So amejaribu kuelezea kwa kina kila kitu, yani in details. Amesema alijua Kevin before hata akuwe star, alimjua 2018 before akuwe star, yani na aka explain detail venye alienda mpaka akaenda Radan, bado alikuanga na yeye, but ilifika mahali yani ikakuwa ni kama wana lost ile communication, although pia alikuanga anaenda pale anasaidia mtoto, si unajua tu wa ma celebrity ndio mliona akina Jera Jera walikuwa wametokezea, the more anapata pesa, the more anapata jina, the more anaenda achange wanawake. So guys, it's very sad. Huyu msichana ameulizwa vizuri in this time yenye mlikuwa na yeye na Kiptum, amesema walikuwa anakaa na yeye kwa nyumba all that time yenye alikuwa na mimba, alikuwa anaishi kwake. Huyu msichana alikuwa anajua vizuri vizuri 100% Kiptum alikuanga na bibi. Ye mwenyewe amesema hivyo, mi nilikuwa najua ako na bibi, but akaamua tu aendelee kukaa na yeye na akaamua tu amzarie, because amesema Kiptum alikuwa amempromise kuwa atamuoa. Hiyo ndio ilifanya amzarie mtoto. So guys, amesema kuwa bibi ya Kiptum alimconfront Edna na wakakuwa sasa wanaongea, yani wakakuwa ni kama si acheni tuseme ni mafriends, but sasa wakakuwa wako na ile communication in case bibi ya Kiptum apige simu hapati Kiptum, alikuwa anapigia huyu msichana anamuuliza ako safe, ile tu yani si unajua tu wa goat wife, yani ako na ile roho, yani anataka ajue bwanake ako aje, ako tu pale tu analia. Aki guys, woi, ako tu pale analia analia analia, but anataka tu ajue my husband ako aje. So alikuanga akipata amepigia Kevin hayuko, ako mteja, sasa anapigia huyu msichana Edna, anamuuliza Kiptum ako aje, anamwambia ako poa, yeye anakata simu. So walikuanga in communication, mnasikia, walikuwa in communication. Huu ni Edna amesema. Akasema kuna time Edna waliendanga walihamanga huko na wakaenda wakaanza kuishi na Kiptum in Eldoret town, wakakuwa wanaishi huko. So wazazi wa Edna walimkosa, na venye walimkosa waliongea na familia ya Kiptum ndio at least wajaribu kujua, waangalie kama watajua mahali Edna ako. So anasema kuwa wazazi walikuja pamoja, wakakaa pamoja na wakaongea. Kwa hivyo wazazi wa Kevin walikuwa wanajua Edna, na akasema pia bibi yake alikuwa anajua Kevin ako na mtoto na Edna, na pia wazazi wa Kevin walikuwa wanajua vizuri wako na mtoto pamoja. Hey, jamani jamani, eh? So guys, I hope mmesikia hiyo maneno vizuri. Kitu ya kwanza, do you think huu mtoto ana deserve maybe ile child support? Do you think ile maneno ya kusapotiwa familia ya Kiptum, hiyo maneno ya kusapotiwa iliisha? Do you think this lady Edna who is side chick, does she deserve anything juu ya mtoto? Wewe unafikiria aje? Acha nisiongee sana cause if it was me, mi kwangu singe, yani nikiwa bibi mi singekubali cause unajua huyu mwanamke amelia sana. Na let me tell you men, achani niwaambie ukweli. Sometimes unaona wana, I don't want to say like this but it's true, I have to say it. Wanaume, acheni niwaambie, unaona machozi ya bibi yako, machozi ya bibi yako inaweza ikakuletea shida sana. Huo mwanamke ulimchukua akiwa very innocent, mkaongea na yeye, mkafanya promises, Ukampromise utampenda, you'll be there to take care of her, to love her, na kukuwa there for her. But ukiona ashazaa mtoto wa kwanza, ashapata wa pili, unamsahau. Yani unamuona kama yeye si mtu. Imagine huyu Kiptum alikuwa anakaa kwa Edna, analala huko na bibi yake ako tu pale anachapwa na stress mpaka anachukua simu. Uniambie huo mtu ako na stress gani? Akifika to an extent ya kupigia Edna simu amuulize bwanake kama ako sawa, huyo mtu amekuliwa na stress yenye inatoshana aje? And guys, mnajua bibi ya Kiptum saizi she's just ni 22 years just, eh? Yani ni mtu mdogo for sure, ni mtu mdogo. Why kupatia msichana kama huu mdogo stress kama hizo? Hata kama upendi mtu sometimes, Sometimes it's good to try to show love to them. Huu mtu ulimpromise utamuoa, ukamchukua ukampeleka kwenu. Hakuna haja umpeleke kwenu, umpelekee pale umpatie wazazi, ilhali you can't take good care of her. Mungu na yeye ni nani, eh? Mungu anakuchapa punishment moja, hata anakuondoa tu kwa hii dunia. Yani cause hata Mungu yeye mwenyewe yani amechoka na wewe. Anasema acha nikuondoe cause yani umekuwa huyu mama saa hizi sasa atalia moja na ya nini? Atalia maybe atakaa 2 years na ata accept. Ata accept that is it. Na hiyo imtoke kwa kichwa. Na ataolewa tena, si ati hataolewa. Ataolewa tena, let me tell you. Atapata bwana mwingine, lazima atapata bwana mwingine. But the thing ni atalia 2 years na hiyo kitu itamuisha. But kama Kevin angeishi hai, angeishi, huyu mama angeishi kulia on and off kila wakati. Niambie, huyu msichana walipatana na yeye 2018. Wakaanza relationship. Hiyo 2018 maybe huyu mama mtoto wake alikuwa na mtoto mmoja, akazaa mwingine, stress haiishi. Huyu mwanaume anaenda ana spend a full week, 1 2 mwezi moja kwa mwanamke, Na ameacha bibi yake nyumbani, amewachia wazazi. Why God not yani amuondoe? Mi kwangu hii hata inaweza kuwa ni punishment ya Mungu, you never know. Mungu huwa anafanya mambo yani akiona ukweli huu mtu amelia sana, especially acheni niwaambie, unaona mabibi na hata si mabibi, hata mabwana, mtu akilia, akililia Mungu na Mungu kweli aangalie aone huyu mtu ako na haki yake, yani Mungu lazima atakufanyia kitu. Hata Mungu huwa anapeana justice na yake si ile ya mwanadamu. Na maybe ndio akaona huyu mwanamke hataishi kulia juu ya Kiptum. Cause huyu sasa unasikia au ni wangapi? Kuna Edna, kuna Jaira Jaira, kuna mwingine na wenye hatujui, wenye waliogopa wa kutokezea. Ha? Venye wasichana walikuwa wanasema oh, hao wote wametokezea ni kienyeji, au ni wenye vienyeji zenye walitokezea. Maybe kuna wengine wenye hatujui hawakutokezea. Nao angalieni. But guys, the good thing ni ati Mike Sonko Aliongea na akasema kuwa atasaidia huu msichana until apate justice, until mtoto wake asaidiwe. Mm? But side chick, tafadhalini, tafadhalini, unaona machozi ya mtu haikuangi mzuri. Hiyo machozi ya huyo bibi yenye unaona akikupigia simu na kuuliza bwanake ako wapi, mm? Hata wewe inaweza ikakucost a lot. Mm? Sometimes ukijua someone is married, achana na yeye, leave them alone. Mm? Mungu atakupatia wako. That is the truth. Mungu atakupea wako. So guys, mi sitaendelea sana, nawapenda sana and kuwe na wakati mwema. Kindly subscribe to this channel, share my videos, like and comment, and see you in the next video. Tuchape udaku. Bye bye.